Wageni 32, Mheshimiwa Seif Gulamali ambao ni wanachama wa Yanga tawi la Yanga Group kutoka Ilala mkoa wa Dar es Salaam.
Akizungumza nje ya ukumbi wa Bunge baada ya mashabiki wa Yanga Group Admin kutembelea bungeni, Kikwete amesema kutokana na Yanga kubaki kuwa wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa, inabidi mashabiki wote kuungana kutoa sapoti.
Kuendelea kutoa wito pia, sio tu kwa wabunge lakini kwa Watanzania kwa jumla yao. Unaweza kuwa wewe unapenda Simba, unaweza kuwa unapenda timu nyingine, lakini ni ukweli usiofichika kwamba taifa lilipofika hapa tumebakiwa na mwakilishi mmoja anaitwa Yanga. Tunahitaji sana kuungana kama taifa, kuwashabikia na kuwatia moyo. Inaweza kuwa haipendezi sana au haivutii sana, lakini ndio ukweli. Unajua wakati mwingine ukweli haufichiki kwa mikono. Ukweli hata ukifunika kwa mikono na wewe utatoka kwa njia ya upepo na utaonekana. Kwa hiyo na ukweli ndio kwamba Yanga wako katika hatua ya nusu finali na kwamba Yanga wanaenda kuchukua kombe la Afrika na Yanga wamejipanga vizuri. Kwa hiyo watu wajitokee, au sio?
Apewe maua yake, apewe maua yake.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga Group wakielezea furaha yao kuingia bungeni, wamesema heshima waliyopata watahakikisha wanaongeza nguvu na juhudi ili timu hiyo iweze kuifunga Marumo Gallants mechi ya Jumatano kabla ya kurudiana Afrika Kusini.
Tunawahakikishia wapenzi na wanachama wa Bunge ambao ni wa Yanga, hii nusu fainali haitoishia hapa Dodoma. Nusu fainali inaenda kumalizikia kwa Mkapa Jumatano. Tunaenda kuingia mguu mmoja kwenda fainali ambapo tutaenda kumaliza dakika 90 kwa Madiba. Tuna hakika kwamba Yanga itaendelea kuwa ni timu pekee ambao kama ilivyokuwa muhimili wa nchi ni Bunge, basi na Yanga itaenda kuwa ni muhimili wa michezo Tanzania.
Hii ni moja inaonyesha ni ishara kwa upendo mkubwa sana. Haya ndo matawi tunataka kama admin, kama group, kama ambaye inatupa hamasa na anajua sisi mchango wetu ni nini.
Tawi la Yanga Group Admin.
Kikweli nashukuru sana na napongeza sana vile vile, nashukuru sana bunge wangu wa Yanga kwa kutusapoti, kwa kuwa na sisi karibu. Hiyo ni shukrani kwangu mimi.
Toka Dodoma, mwanamichezo wako Daniel Mkate, EATV.